Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo ametujalia na neema zake tumeweza kuadhimisha ibada ya misa takatifu katika jumuiya yenu. Ni neema za Mungu mwenyewe, kwa hiyo tumshangilie Mungu. Pili, nipende kuwashukuru na kuwapongeza viongozi ambao wamepita, kama ambavyo mmesema jinsi walivyoweza kujitoa katika jumuiya hii na wameweza kuifikisha jumuiya hapa ilipo. Tuwapigie makofi viongozi waliopita. Pili, napenda kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wa sasa, hasa wakiongozwa na Dr. Mwageni kwa jinsi walivyoweza kupambana. Pasinge kupambana leo ibada ya misa isingeweza kufanyika hapa. Kwa kweli viongozi wenu wamepambana sana. Maana hakuchoka kuja kufuatilia, kuja kuomba. Yaani ingekuwa ameomba tu mara moja imetosha, ibada ya misa takatifu isingefanyika. Lakini kwa jinsi alivyokuja mara nyingi, ndio maana imewezekana ibada ya misa takatifu kufanyika kwenye jumuiya yenu. Dr. Mwageni na viongozi wenzako, hongera sana. Pia nipende kuwapongeza na kuwashukuru kwa majitoleo yenu makubwa katika kanisa, hasa kwa kuchangia ujenzi wa kanisa. Nadhani mchango wa kwanza umepita na ibada ilifanyika, na sasa hii hapa ni nyongeza. Kwa hiyo ni upendo mkubwa sana ambao umeonyesha kwa kanisa, na natambua fika mna mambo mengi ambayo mnayafanya. Mnasomesha, wengine mnajenga, wengine mnauguza, na changamoto nyingi ambazo mnazo. Ndugu wanawategemea. Lakini pamoja na hayo yote mmeweza kujichanga, zimeweza kufika 540,000 na 45. Kwa kweli hongereni sana, mbarikiwe kwa upendo mkubwa kwa jinsi mlivyoweza kumtolea Mwenyezi Mungu. Naomba mjipigie makofi ninyi wenyewe. Katika risala yenu mmesema kuna changamoto mbalimbali ambazo zipo. Kwa kweli katika kila jumuiya changamoto zipo. Lakini cha msingi viongozi na ninyi na jumuiya mshikamane. Msikate tamaa. Kila jumuiya ina changamoto zake, lakini mnapaswa kuzitatua kwa pamoja. Katika jumuiya lazima watakuwepo wasumbufu, watu ambao hawataki kutoa michango, ambao hawataki kushiriki pamoja na ninyi. Watu kama hao hawawezi kukosekana. Lakini cha msingi ninyi ambao mnashikamana, mnapaswa kushikamana na kuendelea kuwashauri wale watu na kuwaendelea kuwaombea, kwa sababu mabadiliko yanakuja taratibu. Wakati fulani sisi binadamu tunataka mabadiliko ya haraka, ni kama unavyowasha taa, unataka kuona wakati huo huo inawaka. Lakini kwetu sisi binadamu ni tofauti. Mabadiliko ya mtu yanaweza yakachukua muda. Kwa jinsi mnavyoendelea kuwaombea, mnavyoendelea kuwashauri, na imani ya kwamba ipo siku watabadilika. Hata kama wasipobadilika, baadaye sana hata katika kifo chao wanaweza wakapata neema wakafa kifo kitakatifu, lakini kwa sababu ninyi wanajumuiya mliweza kuwaombea, hamkukata tamaa katika sala, katika kuwaombea. Kwa hiyo mnapaswa kutambua ya kwamba wakati fulani mabadiliko kwetu sisi binadamu yanakuja taratibu. Kwa hiyo msikate tamaa kuwashauri na kuendelea kuwaombea daima. Na mnapaswa kutambua pia katika maisha yetu kwamba Mungu anayo nafasi kubwa. Hivyo tunapaswa kumpatia Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu ya kila siku. Kila siku tumtangulize Mungu, tumuombe Mungu, tumpatie Mungu nafasi ya kwanza. Tujitoe kwenye jumuiya, tujitoe kwa kanisa, tujitoe katika kuwasaidia wahitaji. Tukifanya hivyo tutazidi kubarikiwa zaidi na zaidi, na Mungu atabariki kazi na shughuli ambazo tunazifanya zitaendelea kuzaa matunda na kuendelea kumtukuza Mungu wetu. Na mimi nashukuru pia kupata nafasi hii ya kuja kuadhimisha ibada ya misa takatifu katika jumuiya ya Mtakatifu Bruno, kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza. Ona mimi ninayo furaha kubwa moyoni mwangu. Asante kwa kupata hii nafasi. Mungu azidi kuwabariki katika yote. Asante.
Safari ya mbinguni imekwisha karibia.